Na habari wa Tanzania, karibu sana ndani ya Student Connect. Langu jina naitwa Mwebrania Official, na leo siko peke yangu, niko na miongoni mwa Watanzania makini sana ambao wamebobea kwenye swala zima la saikolojia ya akili, na leo tutakuwa tunazungumza kuhusiana na afya ya akili kwa watoto. Tufahamu ni muda gani na umri gani ambao watoto wanapaswa kuwa shule na ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo hususan katika swala zima la afya ya akili. Siko peke yangu, niko na mtaalamu wa masuala haya ya afya ya akili. Pengine Watanzania tumfahamu ni nani na anahusika na nini. Mheshimiwa, habari yako?
Njema sana ise.
Pengine labda tukufahamu na Watanzania ambao wanatutazama wakufahamu wewe ni nani na unajihusisha na nini.
Okay, mimi naitwa Eric Bunono na ni mwanasaikolojia na nafanya kazi na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yes. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuhusika na ishu zote za kisaikolojia pamoja na ishu za afya ya akili. Naam.
Okay, tuna mada, pengine kuna Watanzania ambao wanatutazama wanasema nini maana ya afya ya akili, au afya ya akili ni watu ambao wamechanganyikiwa au ni nini? Hebu tupe utondozi kidogo ili tuanze kuingia kwenye mada ya msingi kabisa.
Okay, watu wengi ni kweli kama ulivyosema wanajua afya ya akili. Kwanza si changamoto, maana tuna vitu viwili, tuna afya ya akili na tuna changamoto za afya ya akili. Na cha tatu kabisa tuna magonjwa ya akili. Sasa watu wanachanganya desa hapa. Tunapozungumzia afya ya akili ni ule ustawi mzuri kabisa wa afya yako ya akili, utimamu ule kwamba unaweza ukafanya mambo yako vizuri. Yes, stress unazo, kuna mambo sometimes yanakugomea, lakini yale mambo hayakugomei kiasi cha kwamba unashindwa kuendelea na shughuli zako za kawaida. Yani sio mtu ambao ukikasirishwa unakasirika mpaka unapasua pasua kila kitu ndani. Uendi kazini, upate usingizi, kila mmoja utagombana naye. Hapana. Tunasema ustawi mzuri wa afya yako ya akili maana yake ni kwamba pamoja na changamoto za afya ya akili unazozipitia kila siku, stress, misongo ya mawazo tunaziita hizo, kwamba unapokumbana na changamoto unaweza kuzihimili, lakini haziathiri utendaji wako wa kila siku wa majukumu yako. Na tunapozungumza changamoto za afya ya akili maana yake ni kwamba sasa hii afya yako ya akili ambayo ni ustawi mzuri ushaanza kukumbwa na changamoto, ushaanza kuwa challenged. Sasa maana yake pale utakuta na viasira vya mara kwa mara, una panic panic hivi na nini, una wakati unakuwa na msongo wa mawazo, kuna wakati usingizi vinakuwa shida sana kupata. Kwa hiyo tunaanza kuona sasa huyu mtu anaanza kuingia kwenye changamoto za afya ya akili. Lakini tunapozungumza sasa umeanza kupata magonjwa ya akili, maana yake ni kwamba sasa changamoto zimequalify, zimevuka kiwango cha changamoto, zimeenda kuwa magonjwa ya akili. Maana yake sasa hapa mambo yako hayatokwenda kama ulivyokuwa unatarajia. Kwa hiyo mtu akikukera kidogo siku nzima mudi iko chini, hakuna kitu utakachokifanya. Mtu akikukasirisha basi unakasirika kweli mpaka unafikia hatua ya kudhuru mtu au kujidhuru. Unakosa usingizi kabisa, huwezi kupata usingizi, na ukiupata basi ukikatika tu kutafuta pia ni changamoto nyingine. Kwa hiyo tunasema hapo huyu mtu ana magonjwa. Na tuna magonjwa kadha wa kadha ya akili mengi sana kuyataja, naweza kutaja asubuhi, lakini moja hapo ni sonona ambao wengi tunajua kama depression. Na kuna ule wasiwasi au hofu iliyopitiliza tunaita anxiety. Hayo kutaja ni machache, lakini yako magonjwa ya kihisia, yako magonjwa ya kitabia ambayo yote yanahusishwa na magonjwa ya akili. Kwa hizi ndio tofauti. Sasa wengi uraiani huko wakimwona mtu hayuko sawa wanasema huyu ana afya ya akili. Kitu ambacho si sahihi. Ukiwa na afya ya akili manake wewe uko vizuri, yani maana yake afya yako ya akili iko sawa. Kwa hiyo wale ambao ukishaanza kumspot ukaona haya makasiriko si ya kawaida, au basi anatakiwa kusema huyu ana changamoto za afya ya akili na si kwamba ana nini, ana afya ya akili.
Tukizungumzia kwenye Student Connect inawakutanisha na kuzungumzia masuala mazima ya elimu, namna gani wanafunzi wanapata maarifa, namna gani wanafunzi wanachangamkia fursa ambazo katika mazingira yao. Tukiangalia kwa upande wa watoto wadogo, kama mwanasaikolojia, ni umri gani ambao mtoto anatakiwa kuanza shule ili tuweze pia kuangalia namna gani ustawi wake wa afya ya akili unakuwa unakaa vyema zaidi?
Okay, nashukuru sana. Kimsingi hakuna specific muda ambao umewekwa wazi kwamba watoto wanatakiwa waende shule, lakini zipo tafiti zinazoonyesha walau mtoto aweze kujieleza. Yaani akitaka kujisaidia aseme, azungumze. Akihitaji kitu, anahitaji huduma yoyote ile, hawezi kuzungumza. Kwa hiyo walau katika ule muda ambao mtoto anaweza kuzungumza, walau basi kuanzia miaka 3, 4. Ukimaisha sana sana, umeshindwa kuvumilia, umekaa naye nyumbani, umeona ni issue, basi miaka at least 3. Kwa hiyo ndio unaweza ukasema sasa nampeleka mtoto shule. Na lakini tumekuwa na changamoto ya kupeleka watoto shule kwa sababu tuko busy sana. Yaani umpeleke mtoto shule akapate maarifa akajifunze, hauna pa kumpeleka huyo mtoto. Au umeona house girl pale nyumbani au dada wa kusaidia majukumu yako hayupo salama. Na wewe uko very busy sana na majukumu yako. Unaona okay, sasa huyu acha tumpeleke pale shuleni walau achangamane na wenzake. Wazazi wanasema watu angalizie wale walimu huyu mtoto wakati sisi tuko kazini. Kwa hiyo wazazi wengi huwapeleka watoto si kwa sababu ya taaluma, maendeleo ya kitaaluma, isipokuwa ni kwa sababu wao wako busy na hawana mtu wa kuangalizia wale watoto. Kwa hiyo unatumia kile kigezo cha kumpeleka mtoto ili akaangalizwe shule pale, awe na mwangalizi ambaye ni mwalimu. Hilo moja. Na hivyo kujikuta wao wanapeleka watoto katika umri mdogo, lakini kimsingi kunao madhara mengi sana kumpeleka mtoto katika umri. Binafsi kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwa mtoto huyu, unapomtelekeza hivyo shuleni, kwanza unatakiwa ujue kwamba unapompeleka mtoto shule mdogo mwenye umri wa namna hiyo, yeye tafsiri yake anaona umemtelekeza. Katika umri wa chini ya miaka 3 na hata miaka yote hii mpaka kuja kufikia miaka 5, mtoto anakuwa anatengeneza bond, ni muda yeye kutengeneza ukaribu na mzazi wake, acheze naye, awe naye muda wote, wakae wapige zao story na vitu kama hivyo. Ndio muda ambao mtoto anatengeneza ukaribu, urafiki na mzazi wake. Lakini huu muda ambao mtoto ndo kwanza kaanza kutengeneza kale ka bond kidogo, ka ukaribu, wewe ndo kwanza umemsukumia shuleni. Tafsiri ya huyu mtoto ni kwamba sasa mama au baba amenitelekeza mimi sehemu ambako nisipo wajua watu, kila mmoja ni stranger pale. Kumbuka, hamjui mwanafunzi pale, hamjui mwalimu, hajawahi kwenda, ni mara yake ya kwanza na amemzoea mama na baba yake tu nyumbani, ukijumlisha na wale watu walioko nyumbani, lakini ndo siku ya kwanza umempeleka pale. Kwa akilini mwake tafsiri yake ni kwamba mama amenitelekeza. Ile hisia unavyomwacha mtoto pale anakuwa na kung'ang'ania, hataki kubaki shuleni, tunasema inaumiza sana sana akili ya mtoto, inamwathiri pakubwa sana, kwa sababu wewe wakati unamwacha amekushika mkono, unajaribu kujichomoa mkono ili uondoke, unamwacha analia kwa watu ambao hawajui, ni strangers kwao, kunampa maswali mengi sana ambayo yale maswali yanamuumiza na majibu yake hanakuwa hana. Hana wazo kanitelekeza, hanipendi tena, hananichukia, mimi ni kero kwake, nimekuwa ni mzigo, kwa nini ameniacha hapa, wakina nani, na vitu kama hivyo. Vile vitu vyote vinampa mtoto msongo mkubwa sana wa mawazo, kiasi cha kwamba anaweza sasa kuanza kuingia kwenye changamoto tulizoanza kuzisema mwanzoni, changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo zinaweza kuwa zimeanzia pale. Kwa hiyo nirudi kwenye swali lako la msingi kwamba muda sahihi wa kumpeleka mtoto shule, specifically hatuwezi kusema, lakini at least mtoto aende shule pale ambapo akitaka kujisaidia azungumze. We imagine mtoto hawezi hata kujisaidia, anajisaidia bado unamvisha pampers. Alafu huyu mtoto ndo unampeleka shule kwa walimu ambao si wazazi wake. Unatakiwa ujue kwamba wakati mwingine mtoto anagoma hata kusafishwa anapojisaidia na dada ambaye anamwangalia muda wote pale, anamtaka tu mama yake, lakini umempeleka kwa mwalimu ambaye ni mpya kwake ndo amsaidie. Kwa hiyo watoto wengi pia hujikuta wanajisaidia kwa sababu hata walimu hawajui ni muda gani mtoto anajisikiaje, anahitaji huduma hii saizi, ana njaa, analia saizi, labda anaoma saizi, hawajui chochote kuhusu yule mtoto, lakini ndo kipindi ambacho mtoto huyu umempush kwenda kule shule. Kwa hiyo hiyo pia inampitisha pia kwenye changamoto ya afya, kinampa msongo mkubwa sana wa mawazo katika umri mdogo sana, ambao msongo wa mawazo katika ule umri wake bado ni vitu viwili tofauti. Yaani ni changamoto kubwa ambayo umeweza kumpitisha katika umri ulio mdogo sana.
Tunashukuru sana kwa hiki ambacho umekizungumza. Tukizungumzia kwenye suala zima la umri, tumepata majibu yake, lakini pia tunatamani, je, kwa mfano mtoto ambaye amepelekwa shule juu ya umri ambao umeutaja, na pia tunatamani tufahamu namna gani walimu wanaweza wakaathiri afya ya akili ya watoto wakiwa katika mazingira ya kujisomea, yani shule?
Okay, na ni swali zuri sana. Mara nyingi watoto wakienda shuleni, fikra ya mwalimu ni kuhakikisha huyo mtoto anakuwa na maendeleo. Sisi wataalamu wa saikolojia tunaona katika ule umri, so umri wa mtoto kwenda kutafuta mafanikio yake ya taaluma. Ni umri ambao mtoto anatakiwa akue. Mtoto hakui kwenye taaluma tu. Ili naomba wazazi waingie akilini. Tunapokuwa tunaangalia mtoto maendeleo yake, development ya mtoto, hatuiangalii tu kwenye taaluma. Taaluma ni kitu kingine cha baadaye huenda kabisa. Huyu mtoto anatakiwa kuwa anakuwa kwa ajue kuzungumza language, lakini huyu mtoto hawezi kuinteract na wenzake. Anaweza kuinteract, kujumuika na wenzake, anaweza kutengeneza urafiki na wenzake, akacheza nao akawaamini, anaweza kumwamini mwenzake pale. Umeona? Kwa hivyo ndo vitu vya msingi vya kuweza kuona okay, huyu mtoto sasa tunaweza tukampeleka pale, anaweza kuinteract, hatakuwa na stress, hatakuwa na upweke, kwa sababu anaweza kutengeneza marafiki, anaweza kucheza nao. Lakini sasa saizi wewe unampeleka alafu kila wakati unauliza homework akirudi tu, lakini ni kwa sababu focus ya wazazi na walimu tumewekeza kwenye taaluma. Na hivyo hivyo kwa walimu, utakuta mwalimu focus yake ni kwamba huyu mtoto mzazi wake analipa ada, na ili nionekane mimi mwalimu nafanya kazi, natakiwa mtoto au amefaulu. Zile homework zikirudi madaftari, mzazi akikagua aone mtoto anajua kuhesabu, anajua kuandika. Kwa hiyo walimu pia wanahamisha focus yao kwenda kwenye mafanikio ya kitaaluma, lakini wanashindwa kujiuliza. Kuna wakati utamwona mtoto ni mkimya sana, wakati mwingine unamuuliza swali darasani na hatojibu. Kuna wakati utaona mtoto anajitenga na haujui ni nini, utaona ni kiburi. Kuna wakati mtoto utamuona hataki kushare kitu chake na mtoto mwenzake. Kuna watu wengine watakuwa ni utaona ni waongo, yani ukimuuliza kitu anakudanganya kabisa, ni mdogo lakini ashaanza kudanganya, ashaanza kuwa ni muongo. Kwa hivyo vitu vyote ni vitu vinavyotuonyesha kwamba huenda kuna kitu hakiko sawa. Je, mwalimu anaweza kuspoti vile vitu? Hilo ndo swali letu sisi wataalamu wa saikolojia lakini na watu wa afya ya akili, kwamba mwalimu katika ule umri anaweza kuidentify, kugundua kwamba kuna vitu haviko sawa na akavishughulikia kwa kushirikiana na mzazi wake. Hilo moja. Lakini kitu kingine cha pili, mwalimu sasa baada ya kuona hizi vitu anaweza akawa na interpretation tofauti, akawa na maana tofauti. Wengine anaweza akasema mtoto ana kiburi, na kwa sababu alishamuona mtoto ni kiburi, mtoto atakuwa anachezea kila siku bakora tu. Au mwalimu atakuwa anakuwa mkali, anamkaripia bila kujua mtoto ana tatizo gani. Atamuona mtoto amejitenga, mwalimu ataona mtoto kamekuwa ni kabinafsi sana. Kwa kuna maneno mengine ambayo mwalimu anaweza akawa anatumia kumsimanga yule mtoto. Wewe ni mbinafsi, mbona wewe ni mchoyo, mbona unajitenga, mbona wewe una kiburi, una jeuri. Kumbe mtoto kuna vitu anavipitia katika umri wake mdogo, na hakuna mazingira rafiki yanayoweza kumfanya mtoto ajieleze kwamba jamani, sio mimi na kiburi, niko hivi, niko hivi, niko hivi. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto. Kwa hiyo kwa mwalimu kutojua anachokipitia mtoto, unaweza ukajikuta wewe kwa kumkaripia, kumpiga, kumtenga, kumtumia maneno makali makali yale ambayo mwisho wa siku atatumia na watoto wenzake kumsema au kumsimangia huyu mtoto, unaweza ukajikuta unaendelea kuhatarisha afya ya akili ya huyu mtoto kadri siku zinavyozidi kwenda. Na mwisho wa siku, yes, anaweza kafaulu kwa taaluma, lakini hivi vingine itakuwa ni changamoto. Utakuta ni mgumu kutengeneza marafiki, akiingia na marafiki nao kila siku anagombana nao, ni mchoyo, anajitenga, ni mbinafsi, akako na furaha pale shuleni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumbe nafasi ya mwalimu pia katika kumtengeneza mtoto kuwa hivi ina nafasi kubwa sana. Lakini kingine cha msingi, si tu walimu, pia hata wazazi. Kumbuke mwanzoni nimesema wazazi focus yao ni matokeo ya taaluma. Kwa mtoto akirudi nyumbani, mama au baba haulizi hata huyu mtoto siku yake ilikuwaje, kama ameweza kucheza, ametengeneza urafiki gani, amecheza na nani, wamecheza kwa namna ipi, vitu gani wamefanya, amejisikiaje kwa shuleni, siku yake imeendaje. Wewe unataka tu kuangalia homework. Na ukiangalia homework kuna mtoto hajafanya vizuri, basi unaona ada yako unapoteza bure, mtoto hakuna kitu anafanya, unamuongezea maneno makali bila kujua shuleni amepitia nini. Huenda akamesimangwa kule, mwalimu kakasema vibaya, au kamejisikia kapweke, au bado hajaweza kuadjust kukaa kwenye yale maisha mapya uliyoamua kumtengenezea, lakini bado unamsimanga, kumbe kuna vitu anavipitia. Ama huenda wewe pia Baba na mama yake pale nyumbani mna misuguano yenu ambayo haiendi sawa, ambayo nyie bila kujua inamwathiri huyu mtoto, na huyu mtoto anatoka pale akiwa tayari ameshaathirika kisaikolojia dhidi ya ule ugomvi mliokuwa nao usiku, dhidi ya yale masimango na maneno makali mliokuwa mkirushiana. Alafu yeye anaavika kwenye akili yake, anaenda nayo shuleni, anakuwa anajitenga, anakuwa ana amani, ana furaha. Alafu asipofanya vizuri, akija tena bado unamhukumu kwa kosa ambalo wewe ulichangia, lakini bila kujua kwamba wewe pia ulikuwa na part ya kuplay pale katika kile. Kwa hiyo mwisho wa siku unaanza kumsema hana akili na kumlinganisha na watoto wengine wenzake ambao huenda amefanya vizuri kitaaluma. Kwa hiyo hicho ndo kitu kingine ambacho mzazi pia anakuta anakikosea katika kumuathiri huyu mtoto kisaikolojia na kumsababishia changamoto nyingi sana za afya ya akili.
Kuna kitu umekizungumza hapa kwa habari ya wazazi kuathiri namna utendaji kazi wa akili wa watoto wao. Kwa mfano, kuna wazazi wengi ambao wana kawaida ya kuwafananisha watoto wao na watoto wa watoto wengine. Kwa mfano labda mtoto fulani labda amefaulu kwenye somo fulani au anafanya hivi, mbona mwenzio anafanya hivi, mbona wewe unashindwa? Je, kama mtaalamu kwenye taaluma ya afya ya akili, je, unaona kuna madhara yoyote ambayo mtoto huyu anayapata baada ya kuwa mzazi wake anakuwa anamfananisha na mtu mwingine kulingana na labda yeye amefeli, amepata chini ya kiwango na mwenzie amepata juu ya kiwango?
Of course madhara yapo makubwa sana. Ukumbuke hao watoto si tu kuwafanisha na watoto wengine ambao wako nje ya pale nyumbani. Unaweza ukajikuta mzazi anamlinganisha na kaka yake au dada yake. Ya ambaye mbona dada yako hakuwa hivi? Mbona dada yako alikuwa anafaulu? Mbona kaka yako anakuzidi? Au huenda kama ana pacha mwenzake basi unamlinganisha na pacha yake, hata usiende mbali. Kitu ambacho kimsingi bado kinamwacha hata kama ana pacha wake pale. Unatakiwa kuelewa kwamba hawa ni watoto wawili tofauti. Na hivyo mzazi unatakiwa kujifunza kuheshimu tofauti zao. Hata wangezaliwa ni mapacha wanafanana kila kitu, rangi, sura, muonekano, na kila kitu. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba lazima hawawezi kuwa sawa katika kila hali. Wako sawa kimuonekano, lakini kila mmoja ana roho yake, kila mmoja ana akili yake, kila mmoja ana hisia zake, na kila mmoja ana namna anavyoweza kudemonstrate, kuonyesha zile hisia zake pale anapo hisia zake zinapokuwa zimeguswa. Kwa hiyo mtoto katika hali hiyo hiyo anatamani utambue utofauti wake dhidi ya huyu mwingine, utambue uwezo wake dhidi ya huyu mwingine. Kitendo cha kuweza kumlinganisha na mtu mwingine alafu ukafanya yule mwingine aonekane kuwa bora kuliko yeye, kunamfanya yeye ajione si wa thamani, hana maana, hana ubora, anajiona ni losers. Yaani wanajionaga wao ni loser sana, kwa sababu kila wakati unafanya comparison na mtu mwingine ambaye amemzidi, alafu unamfanya aonekane kama ni mtu fulani hivi ambaye hajielewi. Kadri ambavyo unazidi kumlinganisha ndivyo unavyozidi kuua uwezo wake wa ndani, ndivyo unavyozidi kumfanya hajione hana thamani, ndivyo unavyozidi kuua ujasiri wake, ndivyo unavyozidi kuua ubunifu ulioko ndani yake, ndivyo unavyozidi kumfanya huyu mtoto kuendelea kuwa mpweke, kuwa mtu mwenye makasiriko, kwa sababu vyote vinamuudhi, lakini hawezi kumaliza hasira zake kwako wala kukwambia. Kwa mwisho wa siku, kadri unavyozidi kumlinganisha ndivyo kadri unavyozidi kumpoteza, kwa sababu hakuna kizuri unachokiona kwake isipokuwa unakiona kibaya tu, na ndio maana kila wakati unamlinganisha na mwenzake na kumfanya yeye kuwa dhaifu, kumdhaifisha. Kwa kila wakati unamdhaifisha huyu mtoto, hawezi kuwa imara, hawezi kuwa strong. Self esteem yake, kusema uwezo wake wa ndani hawezi kuwa mzuri kwa sababu hajiamini, na yuko kutojiamini hakutoishia pale, kwa sababu kumbuke, mzazi ndo mfano wa kwanza wa kuigwa, na mtoto anajifunza kutatua changamoto anazozipitia kwa kumwangalia mzazi wake anavyopambana kutatua zile changamoto ambazo anazipitia. Kwa kama we mzazi kila wakati unamsema mtoto pale anapokuwa amefeli, na yeye ndo unavyomuelekeza kwamba hivi ndivyo namna ya kudili na matatizo yako. Kwa mwisho wa siku atakuwa na ile na ile itamuathiri kwenye maisha yake yote. Ndo hawa watu ambao kwenye tunakuja tunakutana nao ukubwani huko, hata umfanyie kitu gani hata kaa karidhika, hata umwaminishe nini hata kaa kuamini, hata umfanyie kitu gani vipi, hata kaa aone kama yeye ana thamani, ana maana. Kila wakati anahisi kwamba yeye ni kwa sababu ni yeye, ni kwa sababu hana kitu fulani, ni kwa sababu labda ni yuko hivi. Yani anakuwa hajiamini kabisa katika kila namna yoyote ile.
Na mwisho wa siku wanakosaga attention za wazazi wao, kwa sababu wazazi wanaona kama wao ni watu wa kuwadhalilisha tu. Kwa hiyo ukifeli au unanizalilisha mimi, sijui mbona watoto wenzako wanafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto anakuwa nayo ile. Kwa hiyo hata akifika makazini inakuwa ni changamoto, akiingia kwenye mahusiano ndio usiseme kabisa. Kwa hiyo wanakuja kuwa na maisha magumu sana baadaye, kwa sababu wewe mzazi ulitengeneza yale mazingira kwa kuanza kumlinganisha linganisha tu na kumfanya kuonekana yeye si wa thamani na hana maana na uwezo wote ule.
Okay.
Yes.
Na ukizungumzia kwa habari ya wazazi, wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa watoto. Lakini pia wamekuwa na nini, watoto hawa wanapelekea na kufahamika na jamii na walimu kuliko wazazi wao. Yaani wazazi unakuta mtoto ana tabia fulani hafahamu, lakini mwalimu anamfahamu mtoto wako nje mpaka ndani. Unafikiri ni kwa nini?
Asante. Nadhani kama nilivyoweza kuzungumza mwanzoni pale, mtoto huyu ambaye umeanza kumpeleka shule akiwa na miaka 3, anaondoka asubuhi anarudi jioni saa 11. Wewe mzazi unatoka kazini saa 2 za usiku, unakuta kamekula kamelala. Hujui kamekula nini, kameshindaje, kamesoma nini. Kwa hiyo na mtoto akiamka asubuhi, wewe huenda wewe umeondoka kabla yake au yeye basi la shule limempitia kabla yako. Kwa hiyo unakuta wewe mzazi una muda mchache sana kukaa na huyu mtoto, kumjua vizuri. Lakini mwalimu anashinda naye, ana kama masaa 8 ya kushinda naye. Na ndio maana tunasema walimu pia especially hao wa pre-primary wanaowalea watoto, wasipokuwa makini wanaweza akawa ndo wapotezaji wakubwa sana wa watoto, kwa sababu akimess up tu kidogo, basi huyu mtoto anapata changamoto, kwa sababu huyu mwalimu ana play nafasi kubwa kuliko hata mzazi nyumbani, kwa sababu muda mwingi yuko na huyu mtoto. Kwa hiyo namna ambavyo yeye anamlea huyu mtoto ndivyo ambavyo itamwathiri mtoto. Kwa hiyo mwalimu, tunavyoelekea saizi, utakuta mwalimu ana nafasi kubwa sana ya kumwathiri mtoto kuliko mzazi, kwa sababu yeye ndo anakaa naye. Sasa mwalimu, kama na umetoka na stress zako nyumbani na ugomvi wako na mmeo ama mkeo, ukafika pale shuleni ukazamisha kwa watoto, kameongea hivyo, ushakakolomea, ushakapiga makofi, ushakalalamikia, ushakahukumu, maana yake mwisho wa siku ile ndo nampa, kwa sababu mtoto tunasema child see child do, anachokiona ndicho anachokifanya. Na wewe ndo mfano wa kwanza kuiga. Mzazi ameshakosa nafasi ya kuwa mfano wa kwanza wa kumwiga, kwa sababu mzazi hayupo naye muda wote. Kwa muda mwingi yuko na nani? Muda mwingi yuko na mwalimu. Kwa hiyo utakuta watoto wana tabia za walimu wao na kuwaamini na walimu wao. Ndio maana nyumbani mzazi unaweza kumwambia a, wewe 1 jumlisha 1 ni 2. Kama mwalimu wake amemwambia ni 3, umtoi hapo. Atakwambia hapana, mwalimu amesema ni hii. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukawa unamwambia wewe unamrejesha kwenye mstari, kama mwalimu ashamwambia kitu kingine, aisee umtoi hapo, kwa sababu mwalimu kwa huyu mtoto amebeba uzito mkubwa sana. Ndio anemtrust kuliko mtu yote yule. Sasa hii iwe ni shame kwa wazazi. Ukifikia hatua mtoto anamwamini mwalimu kuliko baba, kuliko mama, ujue wewe mzazi pia kuna nafasi, kuna mahali hapo vitu vyako havijaenda vizuri sana. Kwa hiyo walimu ndo maana wao wanaweza kuwa na bondi kubwa na watoto, kama mwalimu atakuwa ameamua kuwa vizuri. Lakini mwalimu huyu huyu anamjua mtoto kwa sababu anakuwa naye muda mrefu. Sasa ndo maana nasema mwalimu asipomjua vizuri mtoto, naye anaweza akajikuta pia anampoteza mtoto huyo. Na mtoto akirudi nyumbani, ujue mzazi pia anapokea response ya mwalimu. Mwalimu akimwambia bwana, mtoto wako tumeona ni 1 2 3 4 5, kanajitenga, kana kiburi, kana jeuri, akajibu ni kimya, mzazi anapokea hivyo hivyo, kwa sababu mzazi pia anamwamini mwalimu. Kwa hiyo akifika na nyumbani mtoto hapewi nafasi ya kujieleza nini kinatokea. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kuona mtoto yuko hapa katikati anapotezwa huku, anapotezwa huku, na hamna mtu katikati wa kumtetea kiasi cha kwamba anamjua. Na hii sasa ndio maana tunasema wazazi ni bora kutenga muda. Yes, tuko busy sana, tunatafuta pesa, lakini leo hii nauliza swali. Hivi hizo pesa ambazo uko busy unazitafuta, leo hii, kesho na kesho kutwa, huyu mtoto wako ambaye unazitafuta pesa ndo ni wa kiume, umekuta ameshaanza kuwa tena shoga. Maana hapo saizi, fikiria hizo pesa zako zitakupeleka wapi? Huyo mtoto ambaye ulikuwa unamtafutia zitamfaidisha kitu gani? Zaidi hizo pesa zitakufanya uzione kama ni moto wa jehanamu, kwa sababu kila ukiwaza zilikufanya ukae mbali na mtoto utazikuta unazichukia.
Lakini pili, thamani unazozipa zile pesa unazozitafuta wakati huu, unaweza ukahisi mtoto anazielewa, lakini akili ya mtoto ni ngumu sana kuelewa kwamba baba saizi yuko busy anapambana anatafuta pesa ili mimi niende shule. Mtoto anachokihitaji ni kukuona, ni kuwepo, ni wewe uwepo tu, umpe muda. Huu muda ambao wewe unasema uko busy unamtafutia ada ni sahihi kweli, uko busy unamtafutia ada, unamtafutia kula yake na kuvaa yake, ndio. Je, yeye anaelewa kwamba wewe unamtafutia hicho kitu? Hapo ndo tunapopishana. Kama mtoto haelewi, anatafsiri wewe mzee unamkwepa, una muda na yeye, haumjali, haumthamini, haumpendi, basi hizo pesa unazozitafuta huenda ni kazi bure, kwa sababu hata baadaye unaweza ukawa na majumba ya kifahari na magari ya kifahari, unamtafutia mtoto ukamwekezea, asijali wala kuthamini hicho kitu chako.
Naam, kwa haya ambayo tumeyasikia yamenyooka na yamekaa vizuri katika kuhakikisha kwamba hawa Watanzania wanapata maarifa namna gani afya ya akili ya watoto ikae sawa. Sasa tunatamani tufahamu namna gani au ni njia zipi sasa waweze kuzifanya hawa wazazi kuhakikisha kwamba panakaa sawa sawia katika swala zima la afya ya akili kwa watoto.
Okay, nashukuru sana. Nadhani kitu cha msingi cha kusema ni kweli saizi tuko busy, kweli hatuna muda, lakini vyote vinatuangalia na vinatuhitaji sasa hivi. Hakuna cha kusema kinasubiria baadaye. Kwa hiyo cha kwanza, ukimpeleka mtoto shule, hakikisha tu mtoto ana uwezo wa kuzungumza. Hilo moja, ili pale aweze kusema mahitaji yake. Mbili, hii ni kwa wazazi sasa. Lakini kingine cha pili kwa wazazi, tuhakikishe kwamba tunapata wasaa wa kuzungumza na watoto wetu pale ambapo wanapotoka shuleni. Nini kimekuwa kikiendelea shuleni? Amejisikiaje kwa shuleni? Amesoma nini? Ndo ije baadaye sana. Alafu na kukagua kwake kwa homework. Ukumbuke kwamba mwalimu anabaki kuwa mwalimu tu, lakini wewe ni mzazi wake. Hilo moja. Kwa walimu sasa, natamani walimu anielewe tu kwamba wanahitaji ABCDs za kujua walau kuidentify changamoto za afya ya akili wanazozipitia watoto. Tuelewe tu kwamba usije ukakaa pale ukajifungia mahali ukahisi watoto hawapitii changamoto za afya ya akili. Watoto wanaathirika na zile changamoto huenda za wazazi, za kwao binafsi, plus za walimu wao. Kwa hiyo namna ambavyo wao walimu wanawatake wale watoto is very important sana, ni muhimu sana sana sana. Na ili iweze kuwa muhimu, basi walimu wanatakiwa wawe na ABCDs za kuweza kujua kwamba huyu anapitia hiki, huyu anapitia kile, na naona hakijawa sawa, ili ushirikishwaji uwepo kati yake yeye na mzazi pale ambapo una kitu hakijakaa sawa, angalia namna ya kumsaidia huyu mtoto. Hiyo litakuwa ni jambo moja jema sana. La mwisho kwa serikali, nadhani sasa walishatoa nadhani maelekezo yao ya umri gani mtoto anatakiwa kwenda shule, na basi tuishi kwenye maelekezo kwamba tuangalie umri ambao mtoto ni sahihi wa kwenda shule, umri ambao kwake hatojihisi kama ametelekezwa, ametengwa, hapendi wala hathaminiwi na familia. Na tunapompeleka shuleni tuhakikishe kwamba anaelewa, tunamuelewesha, tukae tuzungumze na mtoto yule. Wazazi mzungumze na watoto wenu kwamba huyu mtoto, mwanangu, unaenda shule, utakuwa na 1 2 3, utakutana na 1 2 3 4 5, kwa usiogope na nini na nini. Hicho ndo cha msingi zaidi. Na hivyo watu wote hao watatu, mwalimu kwa maana ya shule husika, wazazi na serikali, tukishirikiana huenda tunaweza tukawafikisha na kuwasaidia watoto kwa nafasi kubwa sana, kuwaokoa kutokana na changamoto nyingi za afya ya akili zisizo za lazima wanazozipitia katika umri wao mdogo.
Na pengine mtaalam, kuna Watanzania ambao wamekusikiliza kwa uzuri sana na wanatamani pengine wapate mafundisho na kujifunza kwa kile ambacho umekieleza kwa siku ya leo. Wanakupataje sasa kwenye mitandao ya kijamii, unatumia jina gani ili waweze kupata maarifa zaidi ya pengine zaidi ya hiki ambacho umekifundisha kwa habari ya afya ya akili kwa watoto?
Okay, asante sana. Mimi napatikana kwa jina la Eric Bunono kote, ukienda Instagram, ukienda YouTube, ukienda TikTok, ukienda X, wapi sijapataja. Kote huko natumika kwa jina la Eric Bunono. Unaweza ukanifuatilia pale, kuna profile yangu, namba yangu ya simu, unaweza ukaweka appointment yako kwa consultations, training kuhusu afya za akili, lakini therapy kwa maana ya counseling pia. Na cha mwisho kuna event ambayo tunaiandaa kwa ajili ya walimu wanaofundisha police schools kuweza kuwapitisha kwenye ABCDs ambazo Zinaweza zikawasaidia wao kuidentify changamoto za afya ya akili wanazozipitia watoto na namna ambavyo wanatakiwa kuwasaidia pale ambapo watanotice kwamba watoto hao wanapitia hizi ABCDs. Kwa hiyo wabaki wakae mkao wa kula. Nadhani Mungu akijalia mwezi wa 4 hapo tutakuwa tumehost event yetu ambayo itahusisha shule zote za pre-primary na primary na wazazi wale watakaokuwa interested kutaka kujua hizo vitu. Cha msingi tutawaambia kiwango gani, muda gani, mahali wapi, watufuatilie tu kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Naam, huyu ni mtaalamu wa afya ya akili au saikolojia, Eric Bunono ambaye anapatikana katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bana, ameshataja vipengele ambavyo vinapelekea wanafunzi kuwa na changamoto ya afya ya akili, lakini pia ametaja maeneo muhimu ambayo unaweza ukampata kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Anafundisha zaidi ya afya ya akili. Kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukayapata kwenye mitandao yake ya kijamii kama alivyosema hapo awali. Langu jina naitwa Mwebrania Official, ambaye nilikuwa ninakupa ABC pamoja na mgeni wangu ambaye ni Eric Bunono, ambaye alikuwa anatufungulia na kutupa zile kodi za afya ya akili. Kwa sasa utakuwa umetoka kwenye ile dhana ya kuhisi kwamba afya ya akili labda ni kuchanganyikiwa au kuwa mtu kichaa. Hapana, afya ya akili ni utimamu wa namna ambavyo mtu anaweza akakabiliana na kuchanganua mambo ambayo yanamzunguka katika mazingira ambayo yuko nayo. Nyuma kamera bana ni Lamek Simon ambaye amesababisha uonekane katika muonekano wa ng'avu. Bye bye, tukutane next time, na hii ni Student Connect.